Yanayotaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo namna dunia inavyokwenda, yako mambo kanisani yanaporomoka, yaani utakatifu ndani ya kanisa unaporomoka, levo na kiwango cha utakatifu kinakwisha. Kwa kumbe sisi watu wa Mungu ni lazima tujue kutabiri, lazima ujue kunena jambo juu ya kanisa lako. Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, ewe mwanadamu, ninakwambia tabiri juu ya mifupa hii. Ni mifupa kabisa. Kanisa limepoteza tumaini, lakini leo wewe mtu wa Mungu, Mungu anasema na wewe tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda wapi angali tunaona kanisa linakwisha? Tunasimama wapi angali tunaona vijana tunapotea? Tunasimama wapi? Biblia inasema nimeandikia ninyi vijana kwa maana mnayo nguvu nanyi mmemshinda shetani. Mungu akaweka huduma ndani yangu mimi, na ndio maana akaniambia hivyo. Mungu aliweka nguvu yake juu ya kijana, na ndio maana akasema hivyo. Mungu aweza akakwambia kijana una nguvu na hajaweka kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaona tumelala. Leo tumeona kanisa limelala. Leo watu wenye huduma wanahesabika. Yaani leo wainjilisti hamna. Lakini mwanzo watu waliokoka walikuwa wengi sana. Huduma zimeenda wapi? Huduma zimeenda wapi? Zamani watu tunaokoka tulikuwa waombaji wazuri. Watu tulikuwa tunaomba, tunanena kwa lugha, tunalia machozi. Lakini leo hamna kitu kinachoonekana. Lakini Bwana anasema ewe mwanadamu tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako iko wapi? Ile potential uliyopewa na Mungu iko wapi leo? Ile huduma uliyokuwa nayo wakati umeokoka iko wapi leo? Wokovu wako unakwenda kwa mifupa. Huduma yako inakwenda kwa mifupa. Usipokesha na kusimama kwa wakati wako unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli likafika wakati limepoteza tumaini kabisa. Watu wametawanywa kwenye mataifa mbalimbali, wamekuwa kama watumwa. Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, ewe mwanadamu tabiri, iambie mifupa hii ya kwamba inakwenda kuwa jeshi kubwa. Lakini mtu wa Mungu leo aliyeokoka hana mamlaka ya kutoa utabiri, hana neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema na mtu leo, uchumi wako unageuka unakuwa mifupa usipokasa. Lakini wewe kama uliokoka ni lazima ujue kunena jambo katika uchumi wako. Usipokesha watoto wako wanakwenda kuwa mifupa wa mwisho kila siku darasani. Lakini wewe mama, wewe baba uliokoka, ni lazima ujue kutabiri juu ya watoto. Lazima mtu uliokoka ujue kunena jambo juu ya familia. Yaani usipokuwa makini watoto twafa. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiona kwenye maisha yako, Mungu akasema ukeshe, ukaimarishe yale yaliyosalia, yanayotaka kufa. Kumbe yale ulionayo pia yanataka kupotea. Kumbe yale ulionayo pia yanataka kupotezwa. Lakini Mungu amesema ukeshe, ukaimarishe yale yaliyosalia.